Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali zinazoendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambapo unachokifanya ni kuhakikisha basi unaendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika kasi. Na mojawapo taarifa ambazo nakusogezea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ni pamoja na shambulio la Urusi dhidi ya ndege za kivita za Ukraine zilizokuwa zimeegeshwa kwenye kituo cha anga cha Mirgorod na kuangamiza ndege tano za kivita aina Su-27. Limesababisha hasara ambayo Ukraine haiwezi kumudu, Forbes imeripoti. Kulingana na ripoti hiyo, shambulio hilo huenda limesababisha hasara ya gharama kubwa zaidi kwa raia wa Ukraine tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hizi ni hasara ambazo wa Ukraine hawawezi kumudu, gazeti la biashara liliandika. Mapema Jumanne, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kwamba wafanyakazi wa Urusi wanaosimamia mfumo wa makombora wa Iskander M walishambulia ndege za kivita za Ukraine kwenye kituo cha anga cha Mirgorod na kuangamiza wapiganaji watano wa Su-27 na kuharibu nyingine mbili za Su-27. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kupeleke kwa waziri mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban, ambapo siku ya Jumanne Julai 2, 2024 amekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Anasema Hungaria ilipendekeza kwamba Ukraine ichukulie usitishaji vita kama hatua ya kuanza mazungumzo na Urusi kutatua mzozo huo wa kivita. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban anasema. Orban alisema Hungaria ilithamini mipango ya amani ya Zelensky na kumtaka kufikiria kusitisha mapigano kabla ya kuanza mazungumzo, Reuters imeripoti. Waziri mkuu pia alisema kuwa Hungaria ingependa kutia saini makubaliano ya pande mbili na Ukraine kuhusu masuala mbalimbali, kulingana na ripoti hiyo. Waziri mkuu alisema amani ni muhimu kwa nchi zote barani Ulaya na Hungaria, kwani inashikilia urais wa Baraza la Ulaya kwa zamu katika nusu ya pili ya mwaka, itasaidia kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Pia alionyesha matumaini kwamba ziara yake ya Kiev itasaidia kutatua masuala ya nchi mbili, ikiwa ni pamoja na wasiwasi kuhusu haki za wachache wa Hungaria huko Transcarpathia. Orban anasema tunataka kuanzisha uhusiano kati ya nchi zetu. Tunataka kutia saini mkataba wa ushirikiano mpana na Ukraine, sawa na makubaliano tulionayo na majirani wengine wa Hungaria. Waziri mkuu pia alisema kuwa Hungaria itaendelea kutoa msaada kwa wakimbizi wa Ukraine, iko tayari kusaidia kuboresha uchumi wa Ukraine na itaunga mkono Ukraine wakati wa urais wa Hungaria katika Baraza la Ulaya. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita kukupa kinagaubaga kile ambacho kinaendelea kushika kasi huko, nikurudishe tena Kiev ambako huko alipata ugeni mkubwa wa waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Na Kiev imezingatia pendekezo la waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban la kusitisha mapigano, lakini inadhani kwamba mipango kama hiyo haiwezi kuzingatiwa kwa kutengwa na masuala mengine ya makazi. Naibu mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Igor Zovka alisema. Yeye Orban aliweka wazi mawazo yake. Hii si nchi ya kwanza kuzungumza kuhusu matukio kama haya. Rais alitii visa yake na kushiriki msimamo wake kujibu. Msimamo wa Ukraine uko wazi kabisa, wazi na unajulikana sana. Suala ni kwamba michakato kama hiyo ya kusitisha mapigano haiwezi kuzingatiwa peke yake, alisema kwenye mahojiano. Kulingana na Zovka, msimamo wa Ukraine ni kwamba suluhu la mgogoro huo linaweza kufikiwa kupitia mikutano ya kilele ya amani iliyoanzishwa na Kiev. Baada ya mazungumzo yake mjini Kiev, Orban alipendekeza kwamba Ukraine ichukue usitishaji mapigano kama hatua ya kuanza mazungumzo na Urusi kutatua mzozo huo wa kivita. Zelensky hata hivyo hakutaja mpango huu katika mkutano huo huo. Na hii ni kiashiria cha kwamba mwamba Zelensky kuna uwezekano hajaridhika na kile alichoambiwa na waziri mkuu wa Hungaria Viktor Orban. Vikosi vya Urusi vilishambulia ndege 9 za Ukraine za Su-27 na MiG-29 katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wanajeshi wa Urusi pia upande wa kaskazini walikomesha mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kharkov katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Chumakovo na Yunakovka katika mkoa wa Sumi, Sotnitsky, Kazachok na Lipts katika mkoa wa Kharkov, na ilizuia mashambulizi mawili ya vikundi vya mashambulizi ya kituo maalum cha operation Mashariki na kikosi cha 36 cha askari wa miguu wa baharini, wizara hiyo ilisema.
Vilevile, kundi la mapigano la Russia Magharibi limesababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 475 wa Ukraine na kuharibu matanki mbalimbali na mfumo wa kurusha roketi nyingi wa Grad na maghala matatu ya risasi kwenye eneo lake la uwajibikaji katika siku iliyopita. Kwa kuongezea, wanajeshi wa Urusi waliharibu maghala matatu ya silaha za jeshi la Ukraine, alisema. Sasa nikutoe kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko ni kwamba Russia ambayo inashikilia wenyekiti wa kiduri wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mwezi huu wa Julai imetangaza kuwa waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov ndiye atakayesimamia vikao kadhaa vya mikutano ya baraza hilo mwezi huu, ikiwa ni pamoja na mjadala kuhusu hali ya mambo ya Mashariki ya Kati. Shirika la habari limeripoti kuwa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia imeeleza kuwa matukio matatu makuu yanapangwa kujadiliwa katika kipindi hiki ambapo Russia ni mwenyekiti wa kiduru wa Baraza la Usalama la UN. Matukio hayo ni pamoja na mijadala miwili ya wazi, ukiwemo ule utakaoangazia ushirikiano wa nchi mbalimbali duniani ili kuasisi muundo wa dunia wa haki, demokrasia na endelevu zaidi. Mjadala uliopangwa kufanyika tarehe 16 mwezi huu utaongozwa na Sergei Lavrov na unategemewa kuwa mwendelezo wa majadiliano yaliyofanywa chini ya wenyekiti wa Russia Aprili mwaka 2023. Katika wiki ya tatu ya mwezi huu wa Julai kutafanyika pia matukio mawili makubwa, ikiwemo mjadala wa wazi kuhusu Mashariki ya Kati ambapo Tor Wennesland, mratibu maalum wa mchakato wa amani ya Mashariki ya Kati, pia atazungumza. Vasily Nebenzia, mwakilishi wa kudumu wa Russia katika Umoja wa Mataifa, amesema kuwa hali ya mambo huko Palestina pia itajadiliwa. Vilevile, wananchi wenye hasira wa Brazil wamechoma moto bendera za Israeli, Marekani na Umoja wa Ulaya wakati wa maandamano ya kuunga mkono Palestina na kupinga mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na utawala wa Kizayuni kwenye ukanda wa Gaza. Maelfu ya Brazil walimiminika mitaani na mabarabarani Jumatatu jioni Sao Paulo kushiriki maandamano hayo, ambapo mbali na kulaani jinai za Israeli huko Gaza kwa uungaji mkono wa Magharibi, maelfu ya Wabrazil walimiminika mitaani na mabarabarani Jumatatu jijini Sao Paulo kushiriki maandamano hayo, ambapo mbali na kulaani jinai za Israeli huko Gaza kwa uungaji mkono wa Magharibi, lakini pia walitangaza mshikamano na wakazi wa Gaza. Waandamanaji hao ambao pia walikuwa wamebeba bendera za Palestina wamesema jamii ya kimataifa inapaswa kuwa na umoja na kushikamana ili kuzuia jinai zaidi zinazofanywa na Israeli dhidi ya wananchi wasio na hatia wa Palestina huko Gaza. Waliowahutubia waandamanaji hao wamesisitiza kuwa utawala wa Israeli unapaswa kuwajibishwa kwa kutenda jinai dhidi ya binadamu. Hivi karibuni Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil alisema kuwa haki ya kujihami inayodaiwa na utawala wa Kizayuni wa Israeli katika ukanda wa Gaza imegeuka na kuwa haki ya kulipiza kisasi katika kivuli cha ukiukwaji wa kila siku wa sheria na haki za binadamu. Vilevile, maafisa wa kisiasa wa utawala wa Israeli wamesema jeshi la utawala huo liko tayari kutekeleza hatua kwa hatua hatua ya tatu na hatimaye kuhitimisha vita dhidi ya ukanda wa Gaza mwezi huu wa Julai. Shirika la radio na televisheni ya utawala wa Kizayuni imesema kuwa hatua ya tatu ya vita dhidi ya ukanda wa Gaza inajumuisha kubakia wanajeshi wa Kizayuni kwenye eneo la Philadelphia, mipaka ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli na Misri kwenye eneo la kusini mwa ukanda wa Gaza na kivuko cha Netzarim, maeneo ambayo yanatumiwa. Shirika la radio na televisheni ya utawala wa Kizayuni imesema kuwa hatua ya tatu ya vita dhidi ya ukanda wa Gaza inajumuisha kubakia wanajeshi wa Kizayuni kwenye eneo la Philadelphia, mipaka ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli na Misri kwenye eneo la kusini mwa ukanda wa Gaza na kivuko cha Netzarim, maeneo ambayo yanatumiwa na wavamizi kutenganisha maeneo ya kaskazini na ya kusini mwa Gaza ili eti kutoa mashinikizo dhidi ya wanaharakati wa mukawama wa Kiislamu wa Palestina Hamas. Kwa mujibu wa ripoti hii, uamuzi wa kumaliza vita dhidi ya Gaza umechukuliwa eti kutokana na makubaliano ya kubadilishana mateka na ghasia na mapigano yanayoendelea kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu ili kuzuia kuenea vita kwenye maeneo mengine ya Palestina. Kabla ya hapo, gazeti la Wall Street Journal kwenye ripoti iliyowanukuu wachambuzi wa masuala ya usalama iliandika kuwa shambulio la jeshi la utawala wa Kizayuni kwenye kitongoji cha Al-Shajaiya kaskazini mwa ukanda wa Gaza limethibitisha wazi kuwa kufutwa harakati wa mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas hakuwezekani kirahisi. Baada ya kupita takriban miezi 9 tangu utawala wa Kizayuni uvamia ukanda wa Gaza bila mafanikio yoyote, utawala huo unazidi kuzama katika migogoro ya ndani na nje siku baada ya siku.
Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.